Za kitaifa ni kwamba hadi kufikia sasa William Ruto wa UDA anaongoza kwa asilimia 49.46, Raila Odinga anamfuata kwa karibu na asilimia 49.27, George Wajackoyah anafuata hapo kwa nambari ya tatu kwa asilimia 0.47. Na kama unavyoona hapa, hizi takwimu zinatokana na zile kura ambazo tumeweza kujumlisha za milioni 2 laki sita 8,565 na imebadilika tayari. Mwanahamisi, unavyoona hizi takwimu, sijui wageni wako wana hisia zipi kuhusiana na haya matokeo ambayo tunaendelea kuyapata?
Naam, bila shaka kama tulivyokueleza awali kabla ya kuanza ni kwamba hatuko peke yetu ndani ya studio, tunao wachanganuzi, mawakili ambao wamejihami na taarifa ambazo watakuwa wanatupatia maoni yao, mtazamo wao kuhusiana na uchaguzi huu ambao kura zake zinazidi kuhesabiwa. Haya basi, nianze kuwatambulisha. Ninaye hapa Eric Theuri, wakili, na Javas Bigambo. Karibuni sana ndani ya studio. Najua mumekaa sana mpaka tumezungumza mengi tu mpaka sijui nianzie wapi, lakini mwanzo nitataka tu munipatie mtazamo na maoni yenu kuhusiana na hizi takwimu vile zinavyoingia kwa sasa. Je, uchaguzi huu unauona namna gani?
Asante sana kwa kutualika kwenye studio. I think tunaweza sema kuwa ule uchaguzi ambao umefanyika jana, kwa mtazamo, kwa vile tunavyotazama sasa, kwanza kulikuwa na very low turnout ya voters, na yale masiku ambayo yanakuja pengine itabidi tujiulize ni nini ambacho kimefanya wapiga kura kukosa kujitokeza kwa wingi.
Naam.
Lakini wale ambao walijitokeza, sauti yao itasikika, na kwa vile tunavyoona results zinakuja polepole, and I think tukifika jioni ya leo pengine tutakuwa na mtazamio mzuri kuonyesha kuwa hii election inaelekea upande gani.
Upande gani?
Kwa saizi utaona kuwa inabadilika na ile ambayo the results zile ambazo zimekuja ni kidogo sana kuweza kubashiri nani atakuwa mshindi katika uchaguzi huu.
Sawa, Javas, kama alivyosema Eric kwamba haya matokeo yanabadilika, yani tuseme hawa wawili William Ruto na Raila Odinga wako bumper to bumper. Pengine maoni yako ni yapi kufikia sasa? Ndio tunajua kwamba kura ambazo zimewasilishwa kwa sasa matokeo ni machache, lakini si kawaida vitu kama hivi kuonekana wakati kama huu.
Kwanza asante sana kwa mwaliko. Pili, ni wakati wa kwanza ambapo tumeona matangazo ya kura, matokeo ya kura ya urais yakianza ama yakipatiwa utangulizi kando ama mbali na yale mengine. Kawaida huwa kwamba matangazo ya kura ya urais yanakuja ya mwisho. Jambo lingine ni kwamba jinsi ambavyo matokeo yanazidi kubadilika badilika inaleta tumbo joto sana kwa wengi. Tayari ukiangalia maoni ya wengi iwe katika mitandao ya kijamii, tayari wengine wameanza kuumwa jinsi yanavyobadilika badilika. Lakini utaratibu ambao unafuatiliwa na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ni kuhakikisha kwamba wanahakiki matokeo yote ambayo yanatoka katika vituo vya kupiga kura ambavyo vimewasilishwa na ile fomu 34A, alafu ambavyo baadaye kutakuwa na fomu 34B, baadaye C. Ndiposa ukiangalia jinsi ambavyo Citizen inaangazia matokeo haya, ningependa kueleza kwa wananchi kwamba waweze kuwa na ule utulivu, wasubirie kabisa hadi uhakiki ambao unatoka katika makao makuu ya Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ifanyike hivyo. Tatu, najua kwamba kuna ile hamu ya wananchi kutaka kujua sasa ni nani ambaye atakuwa ni kiongozi wao kama rais na hivi viti vingine, gavana, seneta, kadhalika.
Kweli.
Na pia jambo lingine ni kwamba ukiangalia jinsi ambavyo kujumuishwa kunafanywa kwa matokeo haya, Vituo vyote bado havijawasilisha matokeo hayo, ndiposa tunaona kwamba kuna haya mabadiliko ambayo yanazidi kuja, lakini kila mwanasiasa najua tayari wanafanya idadi yao. Najua kwamba vile vituo vya kampeni vya wawania viti vya urais pia wanafanya kampeni zao kutokana na wale maajenti ambao wako katika vituo vya kupiga kura. Ndiposa tunaona kwamba kuna wale ambao wanapeana takwimu ambazo zinaonyesha kwamba pengine fulani huenda akashinda ama pengine fulani atashindwa ama viti vingine vya wagavana kadhalika. Hivyo hiyo ni takwimu na matokeo ambayo yanajumuishwa na vikundi mbalimbali vya wagombea viti ama vile vituo vya wagombea viti vya urais.
Sasa umetutajia hizi form 34A na hiyo nyingine kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutizama hivi sasa. Yeye hapo jana alikwenda akatekeleza jukumu lake la kupiga kura, hivi sasa amekaa kwenye runinga anaangalia matokeo, lakini kuna taratibu ambazo IEBC inafuata kabla ya kupeana matokeo rasmi. Pengine tueleze tu fomu hii inahusiana na nini, ina kitu gani, kitu gani mpaka pale mwisho ambapo IEBC itakuwa inatoa matokeo rasmi,
Ukiangalia kutokana na ule uamuzi wa mahakama ya upeo kwamba takwimu ama matokeo ya wapiga kura ambayo yatafanyika katika kile kituo cha kwanza cha kupiga kura ndio yatakuwa matokeo ya hakika na ya mwisho. Lakini kuna ule utaratibu ambao ni lazima ufuatiliwe kwamba baada ya kutoka katika kituo cha kupiga kura, fomu hizo japokuwa zinawekwa katika mtandao na kupeperushwa moja kwa moja, lazima fomu hiyo ipelekwe katika kituo kile cha eneo la kufanya ujumuisho katika kaunti.
ambayo ni fomu gani hiyo sasa?
Hiyo form 34A ambayo imejazwa pale katika kituo cha kupiga kura ndiyo ambayo kopi yake inapigwa picha na kupeperushwa na kupelekwa ili kwamba ifanyiwe kujumuisha katika zile maeneo mengine yote. Kwa mfano kama katika eneo bunge na eneo za kaunti zote, lazima wafanye kujumuisha yote. Wakishajumuisha ndio watajaza katika ile ambayo inaitwa form 34 B ambayo pia itapeperushwa. Kwa hivyo huo ndio ule utaratibu ambao lazima ufuatwe. Ni kwa sababu ya utaratibu ule wa fomu 34A, 34B kadhalika ndio inafanya kwamba matokeo haya kutangazwa rasmi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inaonekana kwamba inaenda kwa polepole sana. Lakini ikumbuke kwamba hata taarifa ambayo ilitolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi Wafula Chebukati jana katika taarifa kwa waandishi wa habari na nchi, alisisitiza ule uamuzi ambao ulitoka katika mahakama ya upeo kwamba matangazo ya matokeo katika kituo cha kupiga kura ndio ya mwisho, ndio halali kabisa. Ndio. Lakini ni tume hiyo ambaye ina uhuru wa kisheria wa kutangaza matokeo rasmi.
Okay. Bwana Eric, pengine nije kwako. Umezungumzia idadi ya wapiga kura. Uchaguzi huu umerekodi idadi ndogo ya wapiga kura, na lakini pia ina idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamesajiliwa kupiga kura, kumaanisha kwamba watu walikuwa wamejitokeza kwa wingi wakiwa na hamu ya kwenda kupiga kura, wakajisajili kwamba mimi pia nitapiga kura. Unadhani kwa mtazamo wako ni kipi ambacho kimechangia watu kubaki nyuma na kutojitokeza kwenda kupiga haki yao ya kikatiba?
Si rahisi kusema ni jambo gani ambalo pengine limezuia wapiga kura kujitokeza, lakini kuna mambo kadhaa unaweza angalia. Kitu cha kwanza pengine wale ambao walikuwa wanagombea viti tofauti pengine hawakuwa na ushawishi mkubwa ili kufanya wapiga kura waweze kujitokeza. Hilo
Ushawishi, ukizungumza ushawishi, nadhani tukiangalia zile rallies ambazo zilikuwa zinaenea katika maeneo tofauti, tulikuwa tunaona idadi kubwa ya watu na hakika kwamba wale wanasiasa wakiona watu vile wanajua hizi zote ni kura zangu. Sasa ukizungumzia ushawishi, pengine unazungumzia ushawishi kwa upande gani?
kwa sababu unajua rallies na kupiga kura ni tofauti because ukiangalia wakati kuna rally mahali utaona kuna mabasi mengi ambayo yanatumika kuleta watu. So kwa hivyo kuna ile ambayo watu wanaita mobilization because unataka watu waone kama uko na watu wengi. Kwa hivyo wakati watu kuna rallies utaona kuna watu. Lakini sasa kwa wakati wa kura ni mtu kujitokeza.
Kweli.
Ni mtu ajitokeze aende apige kura. Wakati unaangalia vile ya kujitokeza, lazima kukuwe na mtu ama candidates ambao wamekushawishi kwa njia ile ambayo itakufanya uache vitu vyako ujitokeze kwenda kupiga kura. Kitu cha pili pia lazima tuangalie, kuna idadi kubwa ya wale ambao wamesajiliwa kupiga kura ambao ni wa umri mdogo kuanzia maybe miaka 18 mpaka around 35. Itakuwa vyema baadaye kuangalia kama hao ambao ni wengi pia walijitokeza, because kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao hawana kazi, ama kama wana kazi, wana kazi ambazo haziwapei, haziwalipi vizuri, kile ambacho kinaitwa underemployment. And hiyo au vijana kuna a lot of frustration. There's a lot of anger. And that inamaanisha pia inaweza kuwa one of the factors ambayo imefanya nini? Imefanya watu kuona hakuna haja ya kupiga kura. Wanapiga kura lakini hawaoni matokeo yake, so ama faida yake.
Matokeo yake ama faida yake.
So kwa hivyo inaweza kuwa na is a factor because ukiangalia previous elections and this election, there's about 20% of the voter turnout that haikutokea kulingana na previous elections, which tells you kuna shida mahali, kuna shida mahali, na I'm sure a lot of watu wengi watakuwa wanajaribu kuangalia kutaka kujua ni nini ambacho kilisababisha hii low voter turnout, ambayo sasa inafanya hata kuweza kupredict inakuwa vigumu kwa sababu unaangalia matokeo ya mwaka uliopita 2017 kuweza kubashiri 2022 itakuwa vipi. So kwa hivyo ni vigumu. So kwa hivyo kitu ambacho tutafanya ni kungojea tu yale the processes that IEBC has to go through so that watupatie the final tally, tujue sasa nani ambaye amepatiwa jukumu na wananchi kutuongoza.
Sawa sawa, Javas, bado tuzengee zengee tu hapo tukizungumza tu kuhusiana na hii idadi. Kuna suala ambalo huwa linajitokeza kila wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi kuna watu ambao wanajua ni wakati wao wa kula ili waweze kupiga kura. Sasa ukiangalia hii swala la watu kula wakati wa kura, je, limeathiri vipi pengine namna watu wanavyopigia kura hawa wagombea wawili ambao wanaonekana wakifukuzana kwa karibu?
Mwanzo, siasa tunavyojua ni mchezo wa karata, kuna kupata na kupoteza, na tokana na hivyo tunaona kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo wananchi huenda wakatilia maanani kabla kwanza kujitokeza na pili kuamua ni kwamba ni nani ambaye watakayemwamini na kura yao katika ile nafasi ama nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hivyo, kwa sababu ya idadi ndogo ya kujitokeza kwa wapiga kura tofauti na jinsi ilivyokuwa imetegemewa ama imekusudiwa, naweza sema kwamba wengi hawakuwa wamejazwa na roho kwa sababu mbalimbali. Moja, ukiangalia kwa mifumo tofauti tofauti ya utawala ambayo imekuwepo, hata hii ambayo inafikia kikomo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwanza yale waliokuwa wameahidi haija tekelezwa kwa matakwa na matarajio ya wananchi. Kwa mfano, ukiangalia kwa uchaguzi wa mwaka 2017, yale ambayo serikali ya Jubilee ilikuwa imeahidi kupitia baadaye masuala ya manifesto yake na Agenda 4, ukiangalia utekelezaji wa Agenda 4 ni karibu asilimia 40 ama 45. Mengi yamesalia bila kutekelezwa. Kwa hivyo wananchi wanajiuliza, je, ina umuhimu gani ni amini zile ahadi ambazo zinatolewa katika kampeni na nijitokeze kwenda kupiga kura Kwa watu ambao ama kwa vyama ambavyo havitatekeleza ahadi zao. Pili, tuseme kwa ukweli, gharama ya maisha. Maisha sasa hivi gharama yake iko juu sana, na kipato kimesalia pale ama hata kimeenda chini. Kuna wengine ambao wamepoteza kazi, hata ukiangalia janga la corona kadhalika. Kwa hivyo kabisa mishahara haijarudi.
Wengine baada ya korona mishahara haijarudi, iko pale pale.
Kuna wale ambao walipoteza kazi zao, kuna wale ambao walipoteza biashara zao zilifungwa kadhalika. Na inaonekana kwamba serikali haijatilia, na hata viongozi hao hawajatilia maanani jinsi ambavyo maisha ya wananchi yalivyo na mwelekeo wao. Kwa hivyo pale ambapo wananchi wataona kwamba viongozi wao hawatilii maanani mambo ambayo yanayohusu kila siku, utaona kwamba viongozi wao hawawajali. Jambo lingine ni kwamba tumekuwa tukisikia viongozi wengine wakijipiga vifua sana. Sasa unapata kwamba kama viongozi ama kiongozi fulani atajipiga kifua kwamba matokeo lazima yatakuwa ni haya, basi mwananchi anasema kwamba kama matokeo basi ni hayo, kura yangu ni ya nini? Kwa hivyo kuna mambo mbalimbali ambayo yanachangia. Tatu, jinsi ambavyo vyama vya kisiasa vilifanya mchujo. Kuna wale ambao ukiangalia sasa hivi ambao walikuwa ni wagombea viti huru ambao watashinda viti mbalimbali na vyama vyao vya kisiasa ambavyo walikuwepo awali ama kabla ya kwenda kwa mchujo, ni kwa sababu vyama havikuamini kwamba kutafanya mchujo ambao ni wa haki na ulio sawa. Pili, vyama vilikuwa na upendeleo kwa viongozi wengine, wanasiasa wengine, na kuwachuja wengine ambao pengine hawakuwa katika nafasi bora sana ya uhusiano na wakuu wa vyama. Kwa hivyo pale ambapo unapata wananchi wengine ambao walijitokeza kupigia wale ambao ni wagombea huru, ilikuwa ni kuadhibu ama kutoa funzo kwa vyama vya kisiasa. Na wengine wanaona kwamba iwapo wale ambao walikuwa wamependelewa ama walikuwa ni viongozi wao bora wakati wa mchujo walinyimwa tiketi na vyama, basi wanaamua kwamba warushe mikono kwenye hewa waseme kwamba basi hawatajihusisha katika uchaguzi. Kwa hivyo mambo mengi sana huenda yakachangia idadi ndogo ya kujitokeza kwa wapiga kura.
Sawa sawa, tutarudi hapa tuendelee, manake ni mengi tu ambayo tunataka ufafanuzi kutoka kwenu. Kwa hivi sasa nimpishe mwenzangu Mashirima atupashe ni wapi ambapo tunaelekea.